Bana, mambo vipi, inakuwaje? Ujambo, karibu sana. Hii ni Meru24 Channel. Of course, hii ni kamati ya maadili. Mimi ni mtoto wa Ndeta, Salvatori Tori Nko. Ninayo furaha kubwa zaidi kukuambia kwamba kila itwapo siku ya Jumatatu alafu Jumatano na Alhamisi tukutane pale Classic FM, wasaa mzuri sana kuanzia 1:30 mpaka 4 kamili ndani ya kamati ya maadili bana. Pale tutazidi kuenjoy vitu vingi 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 kweli kweli. Karibu sana. Mimi ni mtoto wa Ndeta Salvatori Tori Nko, sambamba kabisa na mwenyekiti wa kamati hii ya maadili kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Imekaa poa sana bana. Sasa leo bana, wacha ni kuambie ile raha ya fedha ama ya kuwa na uchumi mzuri ama ya kuwa na hela za kukutosha. Ni kwamba bana, wewe utaweza kufanya chochote kile ambacho unakihitaji kwenye maisha yako, isipokuwa kununua uhai tu na kutafuta uponyaji. Lakini kupitia fedha Mungu anapatikana, kupitia fedha Mungu anajitukuza, kupitia fedha vitu vingi vinafanyika, kupitia fedha utaishi sehemu nzuri, utalala sehemu nzuri. Muombe Mungu fedha, muombe Mungu hekima kutumia fedha yako, utaenjoy hiyo hela ambayo utakuwa nayo. Mwenyekiti wa kamati hii ya maadili kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha akona mengi juu ya swala hili la kiuchumi pamoja na fedha. Karibu sana mwenyekiti.
Alafu unajua hakuna kitu kigumu kama neti iwe na tobo alafu mbu aingie kule. Ni bora hata usifunge, kwa sababu atakusumbua, utapiga au utafanya nini, lakini anapanda yuko mule mule, yani anakula na wewe sahani moja.
Amen.
Wachawi bwana. Sasa hebu umemaliza kufukuzana na mbu alafu unapata usingizi. Kwa nini na wewe usiote mbu anakufukuza?
Hapo sasa.
Yaani lazima na wewe ulipwe kwenye ndoto. Sema amina.
Amina.
Lakini raha ya pesa ukiwa nazo, unafanya chochote unachotaka.
pia amen, Amen.
Hata nyumba inakuwa nzuri.
Amina.
Sema amina ya radi.
Amina.
Yaani unaangalia chumba chako, unamtukuza Mungu. Ghafla unaona malaika kama anashuka kwenye kona hivi.
Yes.
Kumbe ni mazingira tu yenyewe yamemvuta. Sema amina.
Amina.
Sasa wewe unalala na picha ya marehemu bibi yako, kwa nini usiote huko makaburini? Kwa nini usiote unazika mara ya pili na mlishawahi kumaliza mazishi?
Yes.
Pokea neema ya mafanikio.
Naipokea.
Kwa hiyo unataka ufaulu kwenye uchumi.
Amen.
Achana na kile kitu unatafsiri kwako kama raha.
Amina.